Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hadubini sasa inawasaka baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa ambao wameonyesha nia kushiriki uchaguzi 2020. Huyu hapa ni kiongozi wa Tanzania Labour Party TLP.
Katika uchaguzi mkuu wa rais, madiwani na wabunge wa mwaka 2020 tulijiandaa vizuri. Kwanza tulitafakari tutaingiaje kwenye uchaguzi huu, uchaguzi mkuu. Kwa hiyo mwaka jana, mwaka 2019, tukakutana halmashauri kuu ya taifa, tukaangalia kwanza uchaguzi wa urais. Je, tuchague tafute rais kutoka chama cha TLP kama tulivyozoea, au tukae tungoje mgombea urais wa Ukawa? Tukasema hapana, hebu tutafakari. Tunaye rais kwenye utawala, Rais John Pombe Magufuli. Tukasema kwanza tumfanyie uchambuzi, kama nafaa tuendelee na yeye, kama anatosha. Sasa halmashauri kuu ya taifa ikafanya uchambuzi, ikafanya tathmini, ikapima kazi yake. Tukaona tusipoteze wakati kumtafuta rais mpya, rais mwingine asiye na vigezo. Watu wakaridhika na utendaji uliotukuka wa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
NRA nao hawakubaki nyuma.
Wajibu wa chama chochote cha siasa kwanza ni kushiriki chaguzi zote ambazo zipo mbele kwa ajili ya ushindani wa kidemokrasia. Lakini pia wajibu mkubwa wa chama ni kuhakikisha kwamba tunalinda amani ya nchi. Hichi ni kitu kikubwa sana ambacho watu wanaona labda sio jukumu letu, lakini jukumu letu kuhakikisha umoja wa nchi, amani na mishikamano ya nchi vibakie na viendelee kuwepo. Huu ndio uhai mkubwa na ndio wajibu mkubwa wa vyama vya siasa. Na ndio maana mimi siamini kwamba ushiriki wa uchaguzi ni mpaka ushinde. Aliwahi kusema mwanasaikolojia mmoja kwamba anaitwa Aristotle, aliwahi kusema the goal is not to win the election at the end but it's to change our nation positively. Yani sio mpaka tu vyama vya siasa kuingia kwenye uchaguzi, sio mpaka tu tukashinde sisi wote. Tunaweza tukaingia kwenye uchaguzi, watakaoshinda watashinda kama ilivyo chaguzi zote miaka yote. Lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba na wewe kwa nafasi hiyo unatumia fursa yako kuitengeneza jamii na kuibadilisha jamii kama vile inavyostahiki.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nao wakaweka wazi.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefungua milango miwili muhimu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mlango wa kwanza ambao tunaufungua leo ni mlango wa kuruhusu watiania wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kutia nia ya urais. Na mlango wa pili ambao tunaofungua leo ni kwamba pamoja na sisi kufungua mlango wa watiania wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunafungua vile vile mlango wa majadiliano na vyama ambavyo vina dhamira ya kweli kuweza kuingia kwenye majadiliano na sisi ya ushirikiano wa vyama.
Chama tawala CCM nacho kinaendelea kuweka dhamira ya kushika dola.
Uchaguzi huu wa rais, wabunge, wawakilishi na madiwani kwetu Chama cha Mapinduzi ni uchaguzi wa kuja kuonesha kazi waliotupa na namna ambavyo tumeipiga. Kauli yetu mbiu ambayo imetuongoza katika maadhimisho ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi mwaka huu miaka 43, tunasema tuliahidi, tumetekeleza, lakini tunaahidi tena kuendelea kufanya kazi kwa juhudi, ubunifu na maarifa zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio kauli yetu mbiu pia tunapokwenda kuomba dhamana ya uongozi kwa Watanzania mwezi Oktoba. Uchaguzi kwetu Chama cha Mapinduzi upo. Tunayo hesabu ya kujibu, tunayo hesabu ya kuikamilisha kipindi hiki, lakini tunayo hesabu ya kuiwasilisha kwa Watanzania.
Kwa yeyote anayedhani kuingia katika wigo huo kupitia tiketi ya kinara wa siasa za Tanzania CCM, huu ndio mwongozo.
Wewe unaamini katika pesa yako Huna nafasi kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Umeanza kujipitisha pitisha, kurubuni wanachama, huna nafasi kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Wewe unaamini ni wewe tu na si wengine, huna nafasi. Nafahamu wako baadhi ya viongozi ambao walikuwa na dhamana ya ubunge kwenye baadhi ya maeneo, wamefanya kazi mbaya ya ubunge kwenye maeneo yao. Mimi nakutangazia tu kwa sababu mimi ndo msemaji kwa niaba ya viongozi wa CCM na chama hiki. Wewe ustaafu tu, unaelewa, usipoteze muda, kwa sababu kama uliharibu kwenye jimbo A, inawezekanaje sisi watu wenye akili timamu tukakupatia nafasi kwenye jimbo B?
Rubani wa chombo hiki kuelekea siasa za 2020, Rais na mwenyekiti wa CCM Daktari John Magufuli naye hakubaki kimya.
Ifike mahali mtu anapotaka kwenda kugombea ajitathmini hasa kwamba nikienda kugombea nataka kuwafanizia nini Watanzania? Je, nikienda kugombea na huyu mwenzangu anayeenda kugombea ninamzidi nini? Au yeye ananizidi nini? Huu ugombeaji tusiuchukue kama ndio die hard.
Uchaguzi huu ndio utakaotoa taswira halisi ya umiliki wa viti mbalimbali vya uchaguzi vikiwemo madiwani, wabunge na uraisi katika serikali ya awamu ya 5 kwa muhula wa pili.
Naam, ni msimu huo, mambo yameanza kuwa moto, viti moto na kwenye majimbo mambo moto. Utakuwa ni uchaguzi utakaotoa hesabu mbili tu, rangi ya kijani ikirudi tena ikionyesha barabara, reli, huduma za afya na vile ambavyo 2015 Dr. John Pombe Magufuli alizunguka akidai kwamba atavifanya. Yeye atarudi kutoa hesabu na wengine upande wa pili watarudi kuonyesha vidole. Kwa hiyo kuona ni kuamini na mambo yataamua zaidi. Ni msimu wa siasa. Tunaelekea kwenye ripoti za kihabari na zenyewe zinajikita huko. Wakati msimu wa siasa na joto likipanda, mtaalamu wa sayansi ya siasa na utawala kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sayansi ya siasa na utawala, Profesa Benedetta Kilian amesema awamu ya kwanza ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imejikita katika kushughulikia kero za wananchi na wananchi wa hali ya chini, jambo ambalo limerudisha ari ya wananchi kuipenda serikali yao. Katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Alpha Wawa, Profesa Kilian amesema Rais Magufuli amejikita katika siasa za maendeleo.
Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imejikita zaidi katika kushughulikia manunguniko na matatizo ya wanyonge walio wengi. Kwa hivyo tangu aingie madarakani, huo ndio mrengo ambao amekuwa ameuchukua. Ninaweza kusema ni kama falsafa yake imekuwa ni ya kuhakikisha kwamba anapunguza pengo lililopo kati ya wale waliokuwa nacho na wale wasiokuwa nacho. Na ukiangalia hata mikakati na sera ambazo amezitekeleza katika kipindi hiki cha takriban miaka 5 zimejielekeza huko. Kwa mfano ile miradi mikubwa, miradi ambayo inaitwa miradi mikakati, masuala ya reli, barabara, elimu kwa wote, elimu bure, na hivyo imeweza kuwagusa hata wale ambao wana kipato cha chini. Idadi ya watoto waliokwenda shule imeongezeka. Lakini kuna swala zima la rushwa ambalo mimi naona kutokana na hii falsafa yake ya kuwagusa wanyonge, anaona kama rushwa ni adui ambayo inakaa katikati ya maendeleo na wanyonge. Kwa hivyo amekuwa sana katika vita ya kupigana na rushwa na kuhakikisha kwamba huduma zile za muhimu zinapatikana kwa Watanzania walio wengi.
Tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Katika kuelekea huko, ni kwa namna gani nidhamu ndani ya vyama vya siasa ina nafasi katika siasa za maendeleo?
Taasisi za vyama vya siasa kuwa na migogoro au na misukosuko ya hapa na pale ni kitu ambacho ni cha kawaida, kwa sababu sometimes kunakuwa na tofauti za kimitazamo ndani ya chama, au wakati mwingine utakuta wanatofautiana wanachama kuhusu itikadi iweje. Kwa hivyo hiyo ni kitu cha kawaida katika vyama. Lakini sasa ili chama kiweze kufanikiwa kinahitaji kuonyesha ni kwa jinsi gani kimeweza kuhimili na kusimamia hiyo migogoro ambayo iko ndani ya chama, na hivyo kuleta umoja na mshikamano ndani ya vyama. Kwa hivyo na njia mojawapo ya kuleta umoja na mshikamano ni hiyo nidhamu ndani ya chama, au kwa lugha wenzetu kule wanaita party discipline. Kwa hivyo kunakuwa na ile changamoto ya kuhakikisha kwamba katika umri huu wote Ni jinsi gani wanaweza kukaa pamoja, na wakati mwingine wanagongana hapa na pale. Kama CCM imekuwa na ile sifa ya pale wanapokuwa kwamba wameshatikisana sana, lakini utakuta wanatoka na baadaye chama kinaendelea. Kwa hivyo mimi nafikiri sasa hivi mwenyekiti wa chama pamoja na uongozi wake wanatakiwa kuchukua hatua za mikakati za kuhakikisha kwamba umoja unaendelea na mshikamano unaendelea wanapoelekea kwenye uchaguzi. Na nimeona kuna dalili nyingi tu ambazo zinaonyesha kwamba kwa mfano Chama cha Mapinduzi kikijaribu kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi kikiwa kimeshikamana na hivyo kuleta utulivu na amani. Na ndio maana nimeona hivi siku za karibuni viongozi kwa mfano Mheshimiwa Kinana akiomba radhi kwamba nilikosea katika matamshi yangu. Unajua kuteleza si kuanguka, kwa hivyo naomba nisamehewe. Na kumekuwa na huu utamaduni ambao umekuwa unajengeka pale ambapo kiongozi anakosea, anajikwaa, wanarudi kwenye vikao, wanakaa, wanaliangalia, kusamehe. Kwa hivyo nimeona kuna mtiririko wa kusamehe ambao mimi naona hiyo ni swala muhimu sana katika maridhiano na kujenga chama.
Dr. Ali Mohamed Shein, rais wa Zanzibar, anamaliza kipindi chake cha urais. Tumeshuhudia Zanzibar ikiwa na utulivu tofauti na hapo zamani. Hii ina tafsiri gani katika siasa za maendeleo na siasa za tija katika maendeleo ya nchi?
Baada ya uchaguzi ule wa 2015, Rais Shein amejikita zaidi katika swala zima la maendeleo na akawa amejaribu kujiepusha na malumbano na pasho ile ya kisiasa ya Zanzibar ambayo tunafahamu siasa za Zanzibar zilivyokuwa. Mimi mara chache ambapo napata muda wa kuangalia vyombo vya habari namkuta mara nyingi yupo anazindua miradi ya maendeleo. Kwa hivyo yeye amekuwa na huo mkakati wa maendeleo hasa katika kipindi chake cha pili.
Naam, ni Alpha Wawa akiwa na mtaalamu wa sayansi ya siasa Profesa Benedetta Kilian kutoka idara ya siasa na utawala ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.